Kwa majina naitwa Umaima Muhammad, niko hapa mbele yenu kuwasomea sira. Hijratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tawajjaha rasulu ila Abi Bakar, alielekea Mtume kwa Abubakar. Wa a'lamahu bi amri llahi lahu, na akamjulisha amri ya Mwenyezi Mungu kwake yeye. Fasalaahu Abubakar, basi akamwomba Abubakar, suhbat, tuongozane. Faqala naam, Mtume akasema ndiyo. Thumma hayya rahilatain, wakaandaa vipando viwili, lisafarihima, kwa ajili ya safari. Wa atabahuma, na wakampa vipando hivyo, lilaririn mahir, mwongozaji njia hodari. Wa amarahu, na wakamwamuru, anyajia biha, aje navyo vipando hivyo, baada thalathi layali, baada ya siku tatu, ila ghari Thaur, katika pango la Thaur. Fa fil lailati lati, katika usiku ambao azama fiha, wameazimia, ala alhuruj min baiti, kutoka nyumbani kwake. Iltafa shubanu Quraish, walizingira vijana wa Kiquraish, haula darihi, pembeni ya nyumba yake. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa Mtume bidakhilihi, yumo ndani yake. Falamma jaa waktul huruj, basi zama alipotaka kutoka, amara rasulu ibn ammi Ali, alimwamrisha Mtume mtoto wa ami yake Ali bin Naumi alale ala firash, juu ya kitanda, lialla yashuka ahad, ili asitie mashaka yoyote, fi wujudihi, katika kuwepo kwake, baitihi, nyumbani mwake. Wa amarahu, na wakamwamuru, an yaruddat amanat nas, arejeshe amana za watu, ila ahliha, kwa watu wake. Thumma kharaja ala a'rai, kisha Mtume akatoka kwa maadui zake. Falqa Allahu nauma alaihim, Mtume akawapa usingizi juu yao. Falam yarahu ahad, kisha Mtume akatoka bila kumwona yoyote. Thumma takabbala maa Abi Bakar, kisha akakutana na Abubakar. Wasara, wakaenda, hata waswala, mpaka wakafika khari Thaur, katika pango la Thaur. Wakhtaba fi, na wakajificha ndani yake. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.